Mtazamaji, tunaingia hapa ndani ya Voi Primary School tuweze kuzungumza na IDPs wa mafuriko ambao wameafektika, watoto wao wanaishi nao hapa, na leo tunaangalia kuhusu elimu ya watoto wao wote ambao wanaishi hapa ndani ya kambi. Tuende pamoja tuweze kushiriki pamoja na kuomba utazamaji mwema. Subscribe kama bado, like, sambaza video zetu. Karibu tuende pamoja.
Wakati tulipokuwa tuko pale nyumbani, maisha ya kusoma yalikuwa afadhali, lakini sasa hivi pale katika vile tulivyobebwa na maji, nguo zake zilienda na maji, vitabu vilienda na maji, mabagi yalienda na maji, yani amebaki tu vile alivyo. So tulipofika mahali hapa, habari ya kuwa vile watu hapa watu wamechanganyikana, kila nyumba ina tabia zake. So tulivyokutana mahali hapa, watoto wamekuwa na tabia aina mbalimbali, na sisi kama wazazi tunajaribu, lakini hakuna, yani sioni kama, yani kwa habari ya security haiko vizuri hivyo, kwa sababu mtoto wa hapa anaweza toka aende. Hata hivi ninavyoongea sasa hivi watoto hawako hapa, wametoka wameenda. Sasa wao ni kuzunguka zunguka na baadaye wanarudi kwa lunch kwa kula. Sasa watu wengine ambao watoto wetu hawapati ama hakuna masomo. Watoto wetu walivyokuwa wako mtaani pale walikuwa wanapata masomo, wanaweza ongea juu ya masomo wakiketi na kundi na wenzao, lakini sasa hivi hawana kule kuketi. Hakuna mahali tumepata hata darasa ya kuweka watoto kuwafundisha habari ya masomo.
Wanalala ndani ya madarasa haya ndani ya shule hii ya Voi Primary, na kabla ya shule kufunguliwa inasemekana kwamba watakaa hapa hadi muhula ujao.
Na ni kama wamepoteza sana katika hali ya masomo.
Una watoto wangapi?
Niko na watoto watano, lakini wanne ndio wanasoma. Mmoja alimaliza form 4 na anatarajia kwenda university. Msichana ndo wako second, anaenda form 3, na mwingine anaenda junior second, na mwingine anaenda grade 6, na mwingine anaenda grade 1. Kwanza hawana time ya kusoma, hawana mahali pa kukaa kutulia, hawana freedom ya kuweza kujua, ya kuweza kujipanga wakati muda huu ambao umebaki wa kwenda shule. So wameathirika sana, na hata nashindwa kuwaambia kwamba labda warudi pale wakae watulie wasome, watasoma wapi? Nikiangalia mazingira pia hapa yamekuwa changamoto, maana huyu ni mtoto msichana, na kwa kulingana vile pia nikija hapa wakati mwingine namtembelea, nikiangalia vile amekaa, hakai katika hali nzuri, hakai katika mazingira mazuri, amekaa mazingira ambayo ni mabaya sana, na kwa kulingana vile nilikuwa naye pale sivyo alivyo hapa sasa hivi. So nashindwa kutakuwaje, kwa sababu hata kitambo atoke hapa aende nyumbani, sijui atatoka na hali gani. Kama serikali, kwa muda ambao watu wamekaa hapa na watoto wetu wanapoteza masomo, ni kwamba watu angalie kutupatia kama ni msaada kwa haraka na kutoa suluhisho kwa haraka ili tukaweze kurudi manyumbani na watoto wetu pia wapate nafasi ya kupata kusoma na wapate wakati pia wa kujipanga mambo ya shule.
Hata watoto wetu wamekuwa na mawazo mengi, wamekuwa wakijiuliza kwamba hata maisha yao ya mwaka ujao hawajui itakuwaje, kwa sababu ya kwamba vile walikuwa wakienda tuition sahii hawaendi tena. Wamekuwa wamepigwa na ile butwaa kwa sababu wanashindwa, hii maji hajawahi kuyaona tangu wengine wamezaliwa. Sasa sisi wakina mama ambao tuko na watoto ambao tunaweza peleka shuleni mwaka ujao, tasu pia nasi akili zetu hazifanyi, kwa sababu tumekuwa kwa camp na hali ya kwamba hatuwezi enda kujitafutia kama vile tulikuwa kujitafutia watoto wetu wapate school fees. Sasa sisi tunashindwa kwamba tutaanzia wapi tutakapotoka hapa kampu tuende manyumbani kwetu. Hapa hawezi soma, maana wale walikuwa wanasoma na wao hawako hapa. Sasa ni changamoto ya kuzoeleana na hao wengine walikuwa wanaweza soma na wao. Sasa hata yeye mwenyewe pia anashindwa ataanzia wapi, maana akiangalia hata walimu wale walikuwa wamewazoea sio wale wako na wao. Unaona?
Watoto wetu wako hapa wanahanyahanya, mara kucheza mpira, hakuna kusoma, hawasomi. Sasa sisi tulikuwa twaomba at least kama tungekuwa na mahali watoto wetu akawa wanapata at least masomo wafanye, maana shule zinafunguliwa, ingekuwa Na nafasi yao maalum, watoto wakifanya homework zao, kwa sababu shule zinafunguliwa, wakumbuke kumbuke kile walikuwa wamesoma, ili wakirudi walimu wasiwe na kazi ngumu. Watoto hawa uniform zote zilienda na maji, vitabu vilienda na maji, hata mabagi yao yalienda na maji. Wako hivi hivi, hakuna kitu kilichobakia, na hata ndio maana mnaona wako viwanjani pale kucheza cheza mpira, kwa sababu hakuna chochote walichobaki nacho, hata hawezi wakasoma. Tunasikitika watoto wetu wanaweza wakarudi nyuma. Watoto hawa kwanza hao wa grade wa junior secondary, maana ni kijana sahii amebale na ako hapa katika kambi. Tumechanganyikana watoto wa kike na wa kiume, na wakienda kulala pale wanaweza katoka wasema wanaenda chooni, kumbe wameenda kwa mambo yao. Wengine hata hawajui hiyo tabia, lakini akikutana na mwenzake wa kiume ama wa kike anajikuta katika hiyo tabia. Sasa tunahofia watoto wetu wengine wa kike wanaweza wakatoka na mimba za mapema, na vijana wetu pia wengine labda hawajui hiyo tabia, atafundishwa na mwenzake na akajua tabia mbaya. Tulikuwa tunaomba hii serikali yetu ijumuike ili itutengenezee vile itakavyotutengenezea na waharakishe, kwa sababu kuendelea kukaa hapa na watoto wanazidi kuharibika. Watufanye vile watakavyotufanya, watu kama tutarudi kwa manyumba zetu, watusaidie tujenge nyumba zetu kwa misingi bora. Yetu hapa kwetu hatujawahi kuanza kuingiliwa na maji, lakini tangu kuna Mnorway alikuja akajenga hizi gabion ndani ya maji, hizo gabion ndio zimesababisha mto kujaa na maji kufurika ndani ya nyumba zetu. Tunaomba serikali watuletee wataalamu waje wapime mto, ili kama zinaweza zikaondolewa hizo gabion ziondolewe na mto ujengwe kando kando ya mto.
Hadi wakati mwingine mtazamaji, na kutakia kila la heri unapoendelea kuwatch video zetu na kulike na kusambaza video zetu. Mungu akubariki. Kwa heri